Habari asubuhi Bwana Yusuf Juma.
Nzuri sana Bwana Gidi.
Na nimesikia kwenye habari umetangaza kwamba kuna utafiti ama ni uchunguzi ambao umetolewa kuhusu bribery, I mean, inaitwa nini? Corruption index ama Bribery index, ambapo wanasema Kenya tuko namba 9 barani Afrika.
Ni bribery index. Naam. Yes, wanasema Kenya kwa uhongo tunashikilia nafasi ya 9.
Na nimeona baadhi ya wananchi hapo wana complain, wanasema kwamba tumeonewa hapo.
Ati tumeonewa.
Yeah, tunafaa kuwa top 3.
Yaani ufisadi ni kitu kizuri, unataka nafasi ya kwanza.
Sasa ni wanajambo wamenipigia simu, sio mimi. Wamenipigia simu wamesema kwa nini tunaonewa bana?
Kenyans are funny.
Ufisadi hapa Kenya tunafaa kuwa top 3 Afrika.
Kwa hivyo wanasema form 16A ilifanyiwa ukarabati.
Kitu kama hiyo.
Ama kulikuwa na massive leakage.
Ati wata petition, they will petition.
But anyway, hebu tueleze tu kidogo, hii inaashiria nini hapo?
Gidi, ni kueleza tu hali ilivyo. Kama tumekuwa tunasema tukiangazia hivi visa vya ulaji rushwa nchini, ni jambo ambalo linajulikana kote ama limekithiri. Kwa sababu wajua Transparency International ni shirika kubwa ambalo hufanya tafiti zake na uchunguzi wake kwa kina na kuwa zinakuwa backed up na facts. Kwa hivyo kulingana na utafiti wao wa hivi punde, Corruption Index ya 2015 inaorodhesha Kenya kama mojawapo ya mataifa fisadi ama yanayoshikilia nafasi 10 za kwanza barani Afrika. Na ukiangalia katika orodha hiyo ina mataifa kama Nigeria, na Nigeria kuanzia zamani imekuwa ikishikilia nafasi 5 ya kwanza katika hiyo orodha. Kwa hivyo inamaanisha tumefika alarming levels kwa viwango vya ufisadi. Sasa pia inatoa changamoto kwa wanaohusika, kama ni idara za uchunguzi, kama ni taasisi za executive, kama rais, kuchukua hatua kali dhidi ya hili zimwi la ufisadi. Na ni jambo la kuvutia ama la kufurahisha pia kwamba partners wetu, mataifa ya kigeni ambayo yanatoa ufadhili mara nyingi kama Marekani na Uingereza, zimechukulia hili suala kwa uzito, kwa sababu jana Uingereza imekuwa nchi ya pili katika wiki moja kutangaza kwamba maafisa watakaohusishwa na ufisadi watapokonywa ama watanyimwa fursa za kuzuru mataifa yao.
Hataweza kusafiri hata kama unafanya kazi katika serikali.
Naam. Naam.
Nchi saa 12 walikuwa wananiambia ati tumeonewa, tunafaa kuwa namba 1 2 ama 3. Sasa haya mambo ambayo yanaendelea hapa nchini, mzaji, maoni yako ni yapi kuyahusu?
Kusema kweli, Kenya nayo tumeonewa, hatuwezi kuwa namba 9. Mimi nimetarajia tuwe namba 1 ama namba 2. Sababu masaibu kuanzia mwaka jana, mambo ya ufisadi, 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 hatuwezi kuwa namba 9 na hizo namba 8 huko mbele ni wakina nani?